Aliyopo madarakani Chingaya akasema yeye kuna neno kunaitwa 4R. 4 nini? Ni maridhiano. Sasa maridhiano hayo yasiingie doa. Sisi tumejitolea, tunaenda kwenye sanduku la wapiga kura. Sasa leo hii sawa na mtu ambaye anaenda kupigana na nchi jirani vita. Leo sasa yule anaenda kupigana ambaye yupo mstari wa mbele anatekwa. Hiyo vita itakuwa sio vita tena. Lazima wewe kama jeshi utachanganyikiwa. Uongo kweli? Ndio walichokifanya kwenye mkutano wa mgombea urais. Yule mtu wa kuandaa mkutano wamemdaka, wamempeleka ndani. Siku zote ameshiriki. Jana usiku Mheshimiwa mwenyekiti wa Pwani akulala, ananipigia simu kila wakati akiniambia, Ngombale, huku bwana yule anayekuandalia mkutano wako wamemkamata. Sasa si nani ataandaa? Lakini kwa kweli nyinyi mnakipenda chama chenu cha wakulima AFP, mmekusanyika hivi, umati umefurika, na wapeni sana kongole wana Mkenge. Mimi siwezagi kukaa na kinyongo rohoni na sihitaji vurugu. Sisi ni wazalendo, sisi ni wamoja. Umoja udumishwe na mshikamano. Naombeni mnitolee kijana wangu kesho aende kwenye sanduku la kupiga kura, hili na mimi kura yangu iweze kutimia. Uongo kweli? Kura moja inamkosesha mshindi. Uongo kweli? Tena meneja wa Mheshimiwa Rais na diwani wake anaandaa mkutano, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anakuja, leo mnaenda kumkamata. Mnajenga, mnabomoa. Hapo wanajenga, hapo pana 4R kweli? Kuna maridhiano? Kwa nini tufike huko? Mtoeni kura yangu kesho. Naongea dunia inanisikia, naongea taifa linanisikia, kwa sababu niko live. Na mimi mikutano yangu yote imefanyika live. Labda niwaambie kitu kimoja. Siku moja nilizuiliwa mkutano wangu Kilwa, nyumbani nilikozaliwa kabisa. Watu wamefurika, wanataka kusikiliza sera ya mwanao, mtoto wao, ya mjukuu wao, ya kaka yao, ya baba yao, lakini wale jeshi la polisi wakazuia mkutano wangu. Nilipoondoka kwenye malalamiko, anasema kwa nini asije kuripoti polisi? Yaani Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania haje kuripoti polisi? Uliona wapi? Leo nimeambiwa kijana wangu kakamatwa, yuko pale wilayani. Mimi ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, siwezi kwenda pale eti niende nikamchukua au nikawaambie wamtoe kwa lazima. Huo ni uvunjifu wa amani. Uongo kweli? Si kwamba jeshi langu linashindwa, si kwamba watu wangu wanashindwa kumtoa pale. Nawaambieni, lakini tunalinda tunu ya amani katika taifa letu. Uongo kweli? Uongo kweli? Sio kwamba tunashindwa, sio kwamba tunashindwa. Wanasemaga unapokula na kipofu usimshike mpaka nini? Hey, mambo gani haya? Rais wa Jamhuri leo anakuja hapa, leo wananyopoa yule mtu nyofo, wanampeleka ndani. Uliona wapi? Huo si uvunjifu wa amani jamani huo? Wamtoe. Kama kuna changamoto nyingine tutakuja tuizungumze. Si ndio meza ya maridhiano? Wamtoe aje anipigie kura. Kama kuna jambo lolote, kwani ameua, si wamchukulie tu hata dhamana pale, iko wazi. Tena meneja wa rais, hata OCD anaweza akawajibika pale. Bwana mtoeni akapiga kura, kwani atakimbia? Akimbia aende wapi? Halafu ni jambo la ajabu. Hawa ni wauni au wamesomea upolisi? Mimi nadhani wauni ndio wamemkamata, kwa sababu haiwezekani jeshi la polisi limesoma Linaelewa kwamba eti mtu anamfanyia kampeni rais, afu leo waseme eti anahamasisha eti wasifanye kampeni. Inaingia akilini? Inaingia akilini? Yaani hilo hata mtu ambaye hana elimu anajua nini kinachoendelea. Anajua. Ni wauni tu wamemkamata. Na ndio maana nimetangulia kuwasema mabosi wao. IGP anisikie, RPC anisikie, na OCD ulipigiwa simu na mtu wangu wa karibu ukamwambia kwamba ulikuwa mbali na kituo cha polisi. Hebu limalizeni hilo. Limalizeni. Ni uni tu ambao mtu anaenda na ushawishi wake. Hiyo ndio rushwa. Hiyo ndio rushwa ndugu zangu, kwamba kwa sababu kata hii kuna mtu anakubalika Kitenge atashinda udiwani. Hii jamani, uongozi si mbio za vijiti. Akishinda Kitenge si ndo ameshinda yeye? Uongo kweli? Akishinda Kitenge si ndo kashinda yeye? Wananchi wanamtaka mwingine, wewe unalazimisha, unatumia nguvu ya polisi kupeleka umbea. Mimi hawa wote madiwani wanaogombea hapa ni watu wangu, lakini kwenye ukweli tuseme ukweli, kwa sababu mimi mwenyewe mwenyeji wa Mkuranga. Mimi mwenyewe mwenyeji wa Mkuranga. Hafu si hatuna iana. Hata mtu ukivaa nguo ya CCM ukiweka mabango hata 200, si tunaendelea na kampeni. Kwani mabango ndio yanapiga kura? Hata ukivaa kofia SSH, ndugu yangu yule pale mna karibu bwana, usiogope, karibu. Hiyo ndio sera ya Kingunge Ngombale Mwiru, inawavuta mpaka wana CCM. Sikiliza sera yangu vizuri tu. Na huko nilikotoka kote wameniunga mkono. Na wewe niunge mkono kwa vitendo. Kesho kampigie kula Chifu Sonda SSH hapo. Siasa kwani ni uadui? Siasa si uadui. Niendelee kuwakumbusha, leo sina muda mwingi wa kuzungumza. Nakumbusha tangu nilikoanza kampeni zangu na ahadi zangu kwa wananchi. Chama chetu kama mnavyojua kina viongozi wa kitaifa. Benchi zima lile limejaa viongozi wa kitaifa na wanapigwa jua. Ni kwa sababu ya kupigania mabadiliko ya lazima. Wale pale, wale wamejaa pale, viongozi wakuu wa chama, kuna wabunge nchi nzima wapo pale kwa ajili ya kuja kufunga kampeni. Hiki chama kimejipanga kwa ajili ya kuwakomboa Watanzania. Uongo kweli? Chama chetu, kauli yetu mbiu kama mnavyosikia kwamba mabadiliko ni lazima. Na mabadiliko haya hayawezi kufanyika bila kufundishana uzalendo na kuwekeana heshima kwenye mambo ya pesa za umma, mali za umma. Uongo kweli? Watakuja viongozi wanaahidi mambo lukuki, sera nyingi. Nyewe mnahitaji sera za kwenye makaratasi? Nyinyi mnahitaji mafanikio ya yale mambo kwa vitendo. Uongo kweli? Nyinyi mnahitaji zahanati ya uhakika, mnahitaji maji ya uhakika, mnahitaji umeme wa uhakika, miundombinu ya barabara ya uhakika. Uongo kweli? Sasa serikali yangu iko hivi. Kwanza serikali yangu inaitwa ya mchaka mchaka, ni ya masaa 24. Hawa vijana wanafanya kazi kubwa jeshi la polisi. Waliposikia nakuja nipo nao hao. Hawa wameshazoea tayari kazi ya mchaka mchaka. Sina shaka nalo jeshi la polisi. Na tena mishahara yao nitaidabo kwa sababu wanafanya kazi kubwa ya kulinda amani hawa jeshi la polisi. Sasa kama jeshi linafanya kazi masaa 24, kwa nini si raia tusifanye kazi masaa 24? Alafu baadaye tunalalamika ajira, ajira, ajira. Ajira, nchi haina maendeleo. Wanakuja watu wanakuambia ikifika tarehe 29 tiki. Yaani ni tiki, simu zangu unaunguza ndani ya nyumba. Yaani ni tiki miundombinu, mama mzito anapeleka hospitali, njia haipitiki, madimbwi matupu ya maji. Halafu naambia tarehe 29 tiki, ni tiki wapi? Hao wanaoambia utiki waulizeni tiki kwa sababu ipi? Lipi ambao ulituahidi na ukalifanyia kazi? Atakayefanya kazi ni diwani wa kata hii Bwana Kitenge na wapeni wabunge wa chama chetu.
Cha wakulima pamoja na rais wao Kingunge Ngombale Mwiru. Mkuranga safi! Ndugu zangu,